Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki ambacho unayefuatilia juu ya masomo ya neno la Mungu, nilikuahidi kwamba awamu ijayo nitamwalika mtumishi mwingine katika kujadili neno la Mungu. Mimi niliyokuwa mbele yako ni Mchungaji Barnaba Frank Zakaria Kifua, ninaendesha kipindi hiki. Vile vile nimemwalika mtumishi wa Mungu mahali hapa tuweze kujadiliana juu ya neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Hebu mjulishe mtazamaji kwamba jina lako ni nani na unatokea wapi, na aweze kukuelewa kwamba nipo na mtumishi gani. Karibu.
Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Vincent Mwanandenje. Niko makao makuu kwa Bishop Raban, Dr. Raban Ndibubenya, ndipo napotumika nikiwa chini yake. Kwa hiyo ninakukaribisha katika kipindi hiki kizuri pendwa, ili tuweze kuwa pamoja na wewe. Tunaomba utusikilize. Karibu sana.
Ndugu mtazamaji anataka hafahamu, umesema kwa Daktari Laban Ndimubenya, ni huduma gani hiyo ambayo upo unapotumika?
Huduma nakotumika ni New Harvest, makao makuu Mpanda, Katavi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo unataka umwambie nini huyu mtazamaji anayetufuatilia? Unataka umwambie nini?
Nachotaka nimwambie mtazamaji unayenitazama au unayetutazama katika kipindi hiki kizuri, ni kwamba ni kwa habari ya njia ya Yesu. Yesu ni njia na kweli na uzima. Ndiyo tunachokwenda kuzungumza wakati huu, ili uweze kufahamu kwamba Bwana Yesu ni njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo tunapenda sana mpendwa msikilizaji utusikilize kwa wakati huu, kwamba ujue kwamba Yesu yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Tutakusomea na katika kile kitabu ambacho kinachothibitisha kabisa kwamba Yesu kweli yeye ni njia ya kweli na uzima.
Ndugu mtazamaji, nipo na mchungaji hapa, anaitwa Mchungaji Emmanuel kutoka makao makuu Mpanda Katavi kwa Daktari Askofu Mkuu Laban Ndimubenya. Leo kama alivyokwisha kutangulia kusema ya kuwa tunakwenda kuzungumzia ya kuwa Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Wewe ambaye unayefuatilia kipindi hiki, naomba usitoke hapo ulipo ili twende tukajifunze juu ya somo hilo. Yamkini wewe unaweza kuelewa tofauti, yamkini huelewi ya kuwa pasipokuwa na Yesu huwezi kuingia mbinguni. Tega sikio lako. Karibu mchungaji.
Asante sana. Mpendwa msikilizaji, naomba nipitie kidogo, nisikilize, nipatie maneno machache kwanza, afu baada ya hapo tutaenda kusoma neno la Mungu ili uweze kujua ya kwamba ni njia ya kweli na uzima ni Yesu pekee. Kwa nini tunasema Yesu ni njia ya kweli na uzima? Kwa sababu Yesu, mtu akimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amekuwa katika njia ambayo yenye kunyooka ya direct moja kwa moja kwenda kwa Baba. Na kwa nini tunasema hivyo Yesu ni njia ya kwenda uzima? Kwa sababu yule aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anakuwa yupo katika kwenye uzima, ule uzima wa milele. Sasa hebu tusome kidogo, alafu ili uweze kwenda kusikiliza na kuhakiki, kwa sababu tunaenda moja kwa moja direct, moja kwa moja na maandiko jinsi yanavyosema. Hatuwezi kwenda hivi hivi bila uthibitisho, kwa sababu uthibitisho ni Biblia, ni neno la Mungu. Kama una Biblia yako hapo, naomba ufungue kile kitabu kile cha Yohana ile sura ya 14 na mstari ule wa 6. Tutasoma mistari hapo na kuendelea pale chini ili uweze kujua na kutambua, na tutaenda na kuwaona watu ambao waliompokea Yesu, waliofuata njia ya Yesu, walikuwa na matokeo yapi, walibeba kitu gani kwa kupokea kile ambacho Yesu alichokiagiza. Hebu tukasome. Niombe tu mtumishi wa Bwana hapa asome kuanzia ule mstari wa 6 Ili uweze kuelewa na kufahamu kwamba habari ya Yesu ni njia ya kweli na uzima. Ile Mathayo, Yohana ile sura ya 14 na ule mstari ule wa 6 na kuendelea pale.
Ndugu mtazamaji, nitakwenda kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 na ule kuanzia ule mstari wa 6. Biblia inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Basi hapa mtumishi wa Mungu amesoma ili uweze kuhakiki. Huyu ni Yesu alikuwa akieleza wanafunzi wake kwamba habari ya yeye kuwa ndio kipitisho, ndio njia ya kweli na uzima. Tumegundua kumbe Yesu ndio njia. Lakini katika miongoni mwa wale wanafunzi walikuwa wanataka wasadiki. Hasa Filipo akaanza na kuuliza maswali. Lakini Biblia, neno la Mungu linasema ya kwamba yeye aziaminie kazi anazozifanya, ambayo ni Yesu Kristo, na yeye atazifanya kazi hizo hizo. Na pia Biblia imezungumza wazi kwamba Baba yuko hapo hapo, lakini hawamtambui, kama hivi ninavyozungumza na wewe mpendwa, ya kwamba neno hili la kwako, kwamba unayezungumza naye sio mimi Mchungaji Emmanuel Mwanandenje, ni Yesu Kristo ndio anayezungumza. Anazungumza habari hizi ili upate kuelewa, sababu Biblia hii kitabu hiki ni kitabu kitakatifu, kitabu ambacho kinachoeleza ukweli ulio halisi ndani ya Kristo Yesu. Kwa sababu ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndiyo njia ya kwako wewe. Tayari unakuwa umeshaingia kwenye njia iliyo nyeupe, nzuri, nyepesi, direct ya kufikisha sehemu ambako yeye Yesu anapotaka. Sasa Biblia hii ndicho kitabu ambacho kinacholeta uthibitisho juu ya ukweli ulio halisi. Neno la Mungu ni neno ambalo linaweza likamponya mtu. Kwa nini Yesu alisema kwamba aniaminie mimi kwa kazi nazozifanya na yeye atazifanya kazi hizo hizo? Kwa nini? Ni kwa sababu iko ni unielewe unayenitazama na kunisikiliza, kwamba ni kwa sababu mtu akiingia ndani ya Yesu, ndani ya Kristo, na Kristo akakaa ndani yake, tayari anaweza akafanya kile ambacho anachokitaka. Mfano, anaweza akakemea pepo, pepo likatoka. Anaweza akatamka jambo lolote kama ana shida na likatokea. Ukisoma ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema, nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Unaona? Kwa hiyo kumbe yule aliyepo ndani ya Kristo ana uwezo wa kutamka na akafanya kama vile Yesu alivyofanya.
Mchungaji, nimekuelewa na hata na huyu anayekutazama nadhani amekuelewa. Lakini kuna swali pale katika huo huo mstari wa 13. Anasema kwamba amini 13, na hata wewe unayeniangalia naomba ufuatilie kama una Biblia yako. Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Jina la nani?
Ni jina la Yesu Kristo.
Hapo hapo. Sasa je, unazungumzia vipi kwa hawa wanaotumia, japo hiyo ni mada nyingine nitakwambia uiandae tuje tuonane, ila kwa ufupi sana unazungumzia nini vipi juu ya hawa watumishi ambao wanaotumia mafuta, vitambaa, nini, wakati hapa Biblia inasema mkiomba kwa jina langu?
Hiyo yake, okay.
Kwa ufupi sana, japo ninaomba mchungaji nitakuja kwa ajili ya hilo. Hebu unazungumzia nini hapa?
Ni kwamba mafuta kama mafuta yawezekana, ila ukiongozwa na Roho, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye kiongozi. Kwa sababu kama umembeba Yesu Kristo, na lazima Roho Mtakatifu atakuwepo ndani yako, kwa sababu yule Roho ambaye yuko ndani yako, yeye ndio anarekebisha kila kitu, ndiyo kiongozi. Na kwa nini nasema? Kwa sababu hata kitu chochote kinaweza kikatumika kama unaongozwa na nani? Na Roho.
Lakini mchungaji, hebu angalia sasa hivi imekuwa kama ni mazoea. Mchungaji, asante kwa maelezo hayo mafupi. Lakini ndugu mtazamaji, tunazungumzia juu ya Yesu ndiyo njia. Lakini swali hilo limekuja kutokana na hiki kifungu cha 13 kilichosema kwamba mkiomba kwa jina langu. Ndio maana nikaona kwamba nigusie kidogo, lakini nitamwita tena hapa ili tuweze kujadili juu ya hilo.
Amen.
Sasa mchungaji, unamwambia nini huyu mtazamaji, kwa sababu naona na muda wangu nao umekwenda, ili asitoke akawa anashangaa shangaa au hajaelewa. Unamwambia nini juu ya wale ambao hawataki kumpa Yesu maisha yao? Unamwambia nini?
Cha kuambia na kueleza kwamba kama tulivyofanya utangulizi kwamba Yesu ni njia, wamfuate Yesu Kristo. Mfuate Yesu Kristo baba, mama, mfuate Yesu Kristo. Yesu ndiyo njia ya kwako. Hakuna njia yoyote ambayo wewe itakupeleka sehemu sahihi, ila ni Yesu Kristo tu ndiyo njia pekee. Ndio cha muhimu sana ambacho nilichokuwa ni kueleze wewe ndugu yangu unayenitazama na kunisikiliza. Hebu mfuate Yesu Kristo afu utaona matunda yake, kwa sababu utakachokifanya kitatendeka, kwa sababu utakuwa ndani ya Yesu Kristo, utazifanya kazi kama Yesu anazozifanya na yote yakatendeka. Kama ni uponyaji utafanyika. Kwa hiyo ndivyo navyokueleza ya kwamba na tumeshuhudia kwa yale yote ambayo yamefanyika kwa watumishi ambao waliompokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, na Mungu amewafanikisha njia zao. Kwa hiyo nakushauri kwamba njoo kwa Yesu. Yesu yeye atakuweka huru na atakuweka salama milele yote. Amina.
Basi wewe mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia, niliyokuwepo mbele yako ni mchungaji Barnaba Frank nikiwa na mchungaji Emmanuel. Niko makao makuu ya kanisa hili la New Harvest. Wewe ambaye unahitaji maombi, maombezi, unahitaji ushauri, hebu fika hapa New Harvest kwa Askofu Mkuu Dr. Laban Ndimubenya. Kwa mawasiliano zaidi angalia hapo chini utaona yanapita. Vivyo hivyo ambao wewe unayeniangalia uko New Harvest, uko hapa Mpanda Katavi, usiache kuhudhuria masomo mbalimbali yanayoendeshwa na kanisa la mahali hapa. Ibada zinazofanyika mahali hapa, ni mruhusu mchungaji aweze kuambia zinafanyika siku gani na siku gani na siku gani. Karibu mchungaji.
Ibada za mahali hapa zinafanyika kwa wiki ni mara tatu. Ibada ya mafundisho ya neno la Mungu ya kujifundisha hapa Bible study ni siku ya Jumatano, muda ni saa 11 ile jioni kamili, ibada inaanza hapa hadi saa 12:30. Na pia siku ya Ijumaa ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu ya Bible study pamoja na maombi. Pia siku ya Jumapili ni saa 3:30 mahali hapa ni maandalizi ya ibada kwa kupitia maombi Mahali hapa, na baada ya hapo saa 4 kamili tunaanza direct moja kwa moja, nikimaanisha kwamba saa 3:30 ni maombi ya kuiandaa ibada hadi saa 4 kamili pale ndio ibada rasmi inaanza, maanake ni nusu saa maombi. Kwa hiyo tunakukaribisha, karibu sana na Mungu hakubariki.
Mtazamaji unayeniangalia, nilitaka nisahau kitu kimoja juu ya mchungaji hapa. Mlikuwa na kongamano la vijana kitaifa. Hebu kwa ufupi sana mweleze mtazamaji ambaye anayetutazama na kuangalia na wote ambao walio hawakuweza kufika katika kongamano hili. Kwa ufupi sana juu ya kongamano, umejifunza nini juu ya kongamano lililokwisha kufanyika, na ilikuwa ni siku ya jana Jumapili ndio lilikuwa ni siku ya mwisho. Umejifunza nini?
Kwa kweli katika kongamano hili la kitaifa nimejifundisha mambo mengi sana na nimepokea mambo mengi, ila wewe uliokosa ninakupa pole sana, lakini ipo siku najua kwamba kwa wakati mwingine najua kwamba utafanyaje, utafika, hautokosa. Kweli kongamano lilikuwa zuri sana. Tumejifundisha namna ya upande wa kijana, ni jinsi gani ambavyo yeye kijana anatakiwa akae mbele za ya Bwana kwanza, atulie, na namna gani ya kuweza kufanya kazi ya Mungu. Alafu pia tumejifundisha habari ya uchumi. Uchumi kwa upande wa kijana nini afanye, tumejifundisha hayo yote. Kwa tumeshiba. Kwa yale tuliyoyashiba, kijana we uliokosa, nimekupa pole sana, kwa sababu tumepata vitu vizuri ambao kuna walimu walikuwepo tofauti tofauti waliokuwa wanafundisha. Ukweli Mungu ameonekana kwa upande wa kijana. Najua wale waliokuwepo kwenye kongamano la vijana hawatofeli, watasonga mbele kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao na aliwapa utulivu wa kuweza kusikiliza.
Asante mchungaji.
Amen.
Lakini naomba nimalizie na hili. Mwezi wa 8 kuna kongamano la wamama. Je, mama mchungaji naye atakuwepo kwenye kongamano?
Yaani hiyo lazima iko. Yaani hiyo lazima awepo, kwa sababu kwa nini asiwepo? Kwa nini asiwepo? Lazima awepo kwa sababu ni jukumu lake. Lazima mama aende akafundishwe, kwa sababu mama ndio kanisa.
Ndio.
Sasa asipoenda kujifundisha, sasa kanisa itabaki wapi?
Mkumbushe huyu mama anayekuangalia.
Kwa hiyo mama unanitazama na kunisikiliza kwamba mama kwenda kwenye kongamano kujifundisha ni muhimu. Ni muhimu sana, kwa sababu asipoenda kujifundisha kanisa itasonga mbele. Maana mama ndio jeshi kubwa na ndio jeshi kubwa katika kanisa. Kwa hiyo lazima mimi mke wangu aende. Sijajua kwa upande wenu nini.
Haleluya, haleluya.
Kwa lazima aende.
Ndugu mtazamaji, nipo na mchungaji kijana, mchungaji machachari sana, na ndio aliyokuwa anatuhudumia kwenye mkutano, si ndio?
Yes, yeah.
Nadhani tutazungumza siku nyingine.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amina, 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 amina.
Asante sana. Basi nikuombe wewe unayeendelea kunifuatilia kupitia kipindi hiki, amekwambia ya kwamba pasipo Yesu huwezi kufanya nini? Huwezi kuona mbingu. Hivyo basi, hebu nikuase wewe kijana, achana na mambo yote ambayo yasiyopendeza, achana na mambo yote ambayo inakuwa sababisho ya wewe kuto kutumika na kuto kuiona mbingu. Basi nikuambie Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia na kuona umuhimu wa kufuatilia kipindi hiki. Nikutake tena tukutane siku nyingine. Asante na Mungu akubariki.